Dita. Ulama kodita. Kama chuma. Shosho.
Captain, tumehakikishiwa kwamba huyu ni Twaha. Sasa muda umefika wa yeye kupanda kwenye mzani.
Haswa Twaha Kiduku kwenye uzito. Karibu.
Twaha, karibu sana. Mwakilishi yupo hapa. Asante sana.
75.1 super middleweight.
Uzito kwa sehemu yake
75.1 super middleweight yuko sawa sawa.
Twaha, kwa walioko nyumbani wanataka kuone geukiaji wako mlege yule nyeusi. Ehe, pale pale. Twaha ametimiza kilo zake. Twaha, tafadhali tukae hapa na msubiri Abdalla Pazi. Abdalla Pazi Dulla Mbabe. Abdalla Dulla anapanda kwenye uzani
Kama kawaida. Dulla Mbabe, saizi ni wakati wako kupanda uzani ili tuweze kuona kilo game ipo.
Dulla kweli huyu?
Asira munu.
Kazi kazi wanangu, safi.
Dulla, ngoja tuhakikishe kwa sehemu.
Ng'ata.
Pambano la tatu tukigeukia kule ili waweze kukuona itakuwa.
Cha kwanza kwanza tu mshukuru. Tuko salama mpaka leo tumepata afya njema. Tuko hapa. Napenda kushukuru Mstahiki Meya, ndugu yangu, kaka yangu, amenipa sapoti ya kutosha. Napenda kushukuru wilaya ya Kisarawe chini ya Mheshimiwa Niki wa Pili akiniweka kambi. Napenda kushukuru Jeshi la Wananchi Tanzania pamoja na kocha Hassan Msonge na kocha Dame na Makole Mashaga pale. Nikikaa sawa.
Ilanda yuko hapa. Haya. Jamani, hawa ndio wababe. Wasogeleane. Hatua moja mbele. Hatua moja mbele basi. Nani anacheka? Nani anacheka? Kuna maneno hapa. Kuna maneno hapa. Haya, Captain Somunyu.
Nashukuru sana kwa sababu mamea ni watu wakubwa, ni watu wa kuheshimu, na nakuheshimu Mheshimiwa Meya kwa kumsapoti Mzalamu mwenzangu huyu mwanangu. Huyu Mzalamu na mimi Mzalamu, mwana ukae mwana nani wa ukae, mie mkulu ino mdodo. Sasa namwambia Dulla, huu ni mchezo kama alivyosema mwalimu Mzonge, kuuana hakuna, ila tutaonesha ladha ya ngumi. Mara ya kwanza tulitoa suluhu, mara ya pili tukawini, hii mara ya tatu, au sio? Dulla, nakwambia ukweli, mwana humlelile mkulu miago na kidagala kihonza ndobe. Maana kidagala kihonza ndobe, ile cloud itamponza mtu. Ndio kidagala kihonza ndobe. Sasa nakulongera mwanangu Dulla, wewe kwiza na wakulu, wakulu wavala makanzu, au sio? Sasa nawaambiaje? Mimi nashukuru sana. Sisi tumetoka Morogoro, tumepata baraka zote, tumepata baraka na yeye meya, sisi tumepata baraka kwa naibu meya, katubariki kama hivi. Na kesho watakuja mpaka madiwani kutoka Morogoro kuja kutusapoti na sisi. Leo sisi ni wakiwa. Sisi leo ni wakiwa, tumekuja watano tu. Sasa kesho watakuja na sisi ndugu zetu. Nyie mmevaa makanzu, wale watavaa kaniki, kukuonesha mkoa wa Morogoro ni mkoa wa asili na vipaji vyote viko Morogoro. Tumegari la kwanza kachukua Fandesele, la pili kachukua Francis Cheka, la tatu Francis Cheka, na hili la kwetu Dulla, kubali utupe gari ndugu yangu. Na kweli nakuheshimu Mzonge, mwalimu mzuri, Dame mwalimu mzuri, ndugu zangu tunaishi pamoja. Dulla ni bondia mzuri sana, bondia mvumilivu, anameza ngumi, jasiri, mwenye uwezo wa kuvumilia chochote kile.
Kwanza niseme tu kwamba
Huwezi kwenda kumdokeza katika viongozi wa kiserikali, yupo meya wa jiji hapa.
kwa kweli nimeridhika na hii ndio hatua ambayo tunataka kwenda, na tutawapa mabondia ratiba ya kesho.
Okay. Omari Kubilongo.
Bondia anapigana kwa muda, muda wako utakaofika lazima uwe umepanda kulingana na muda na ratiba yote umeenda nayo.
Vinginevyo tutafuta pambano na utalipa gharama za maandalizi na gharama nyingine zozote kwa mujibu wa mkataba. Hapa kama mmeona mapambano mawili mabondia mpaka saa 6 hawajafika, wakati sio main card. Nimemwambia katibu tunayafuta hayo mapambano na tutawapeleka mbele ya commission ili wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu kwenye mikataba yao imeandikwa bondia anatakiwa kufika saa 1 kabla ya muda wa kupima uzito. Na kwa wale mabondia ambao wamefika na wamepima, tutawatafutia wapinzani hapa hapa, watacheza na watapata malipo yao. Na kesho tunahitaji nidhamu hiyo. Mabondia wote watakuja na masekandi wawili na wataelekezwa mlango wa kupitia, isipokuwa main card watakuja na masekandi watatu. Wengineo wote tutapita kwenye milango mingine isiyokuwa ya mabondia.